Kwa nini tunaamini katika injili ambayo inatuambia makosa?
Naam.
Tunaamini injili ambayo inatuambia makosa kwa sababu mtu yeyote ama chombo chochote ambacho kitapendwa sana lazima kiblashiwe sana. Sasa kwa sasa imekuwa ni shida sana, kwa sababu mtu unakuta anayeenda kumwambia makosa mtu ambaye angalau amepiga hatua kidogo, unakuta ni mtu ambaye aliyeshindwa mengi.
Naam, naam, naam.
Ndio maana unaweza ukasema hawa watu wana kiburi, hawashauriki. Kwa nini? Ni kwa sababu unakuta umeshindwa mengi mengi mengi.
Ndio.
Lakini kuna watu kadha wa kadha wanakuja wanaongea, wapo watumishi wanakuja hapa, tunawakarimu, tunaongea vizuri na wanatupa nguvu kabisa na maneno yenye kutuimarisha zaidi.
Naam.
Lakini wale watu hawajawahi kutuita wakaidi ama tuna kiburi ama tuna jeuri ama hatuambiliki. Lakini wewe uliyeshindwa mengi mengi ndio unajikuta unasema hawa watu hawaambiliki. Hapana, tunaambilika kabisa vizuri.
Ila inakuwa changamoto pale mtu kushauriwa na mtu aliyeshindwa, kwa sababu unawaza kama yeye kweli hayo maneno yangemsaidia, si ingemtoa pale si angekusaidia pale.
alipokwama,
Yani sawa sawa na mimi nauza maziwa, ni chinga nauza maziwa, alafu mimi naenda kwa Mo Dewji, nasema nataka nimshauri Mo Dewji namna nzuri ya kutengeneza pesa.
Ajue.
Sasa kama ningekuwa na namna nzuri, hiyo namna nzuri ingeanza kunisaidia mimi kwanza, ya liwe kubwa zaidi ya Mo.
Tuone huku na huku jina lako lipo juu. Ehe.
Lakini kushauriwa kama kushauriwa hatukatai, ila kushauriwa na mtu ambaye wewe hiyo mbinu imekushinda, wewe umeshindwa kuishi kwa njia hiyo, ila unataka sisi ndo tuishi huko, wewe umeshindwa nini?
Ndio.
Hapo ndo inapokuwa changamoto.
Na sisi tunawashauri watu kitu ambacho tumekiweza. Yaani hatuwezi kuongea. Kwa mfano mimi, mi ndoa yangu iko vizuri,
Ah, hiyo hakika.
iko vizuri, yani iko vizuri, lakini mtu wa Mungu hapa ndoa yake ilikuwa mbaya kupita maelezo.
Ah, sana.
Lakini baada ya kuongea naye, nilikuwa naongea naye sio kwamba tunavumilia wote kwenye ndoa hivyo hivyo. Damode, jitahidi pambanaga hivyo hivyo dada.
Eh.
Wote tuko tunavumilia, yaani mtaishia kulia wote. Lakini kwa sababu mimi niliweza na niko vizuri, nikaamua na nimefaulu, nikaamua nianze kumshauri Mode hapa na kumchukua na kukaa naye karibu kwamba Mode, hapana, tunajibu hivi kwa wanaume.
Naam. Naam.
Mode tunafanya hivi. Mode tunafanya hivi.
Wewe niangalie mimi.
Ehe, niangalie mimi ninavyoishi, tena kaa karibu na mimi kabisa, iwe mchana iwe usiku iwe jioni, weka na mimi nichunguze, niangalie. Baadaye alivyokaa na mimi, sio kwamba ananisaidia, hata wewe mwenyewe njoo ukae karibu na mimi. Alivyokaa karibu na mimi leo hii ndo tabasamu mnaiona Mode hii. Alikuwa hacheki, alikuwa hatabasamu kulingana na shida alizokuwa nazo. Sasa tunasema kwamba sisi tunaamini katika wokovu ambao angalau unatukalimisha, sio wokovu wa neema kwamba umeokolewa kwa neema, endelea kuishi kwa neema.
Naam.
Hapana, tunataka wokovu ambao utatupa wajibu kama Luka 9 mstari wa 23 akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Naam. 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 Naam.
Sio baadhi ya siku anateleza, baadhi ya siku ananifuata. Ajitwike msalaba, ahesabu gharama, ajitwike kwamba je, anaweza kuurithi ufalme wa Mungu?
Asiutue hata siku moja kwamba niliteleza, niliona umekuwa mzito pale, kwao nikaona pale msalaba uhitajiki, kwao ngoja niushushe nipite hivi hivi, msalaba nitaukuta mbele.
Asiutue kwamba aliteleza. Ehe, ehe.
Mm-mm.
Yeah, unapambana. Ndio maana unakuta wenzetu yeah, kila siku.
Ubebe kila siku.
Alafu nimependa sana andiko hili, ubebe kila siku. Yaani ina maana unapoamka tu ujue kuna majukumu yanakutaka ya wewe kujilinda roho yako na mdomo wako ama na macho yako ama na kichwani mwako, akili yako ikae sawa, ili angalau usije ukafanya vibaya.
Naam. Naam. Ndio.
Sasa unajikuta mtu anayekuja kukushauri ameshindwa. Kuna binti kapita mchana ametamani, alafu ndo anakuja kukushauri tena, na ambavyo mi sipendi mtu mzinzi.
Yaani wewe kuja kunishauri ambaye umeshindwa, cha kwanza ukitaka kuja kunishauri, shinda uzinzi.
Mm.
Kwa sababu huo mimi nilipambana toka nikiwa binti mdogo kabisa.
Mm.
Nilipambana na nikashinda.
Naam.
Alafu wewe umeteleza teleza, alafu uje useme hapana, hatufanyi hivyo.
Mm.
Au mimi
Mm. Inatakiwa uwe rohoni mtumishi. Eh? Sasa hivi uko rohoni kabisa yani.
Ehe.
Inatakiwa yani muwe na maneno ya rohoni. Hayo maneno ya rohoni, wewe umejaa maneno ya kikahaba tu. Maneno ya rohoni yameshindwa kukusaidia wewe.
Oya, mambo vipi?
Unashinda unazini muda wote.
Oya, sijui nini? Oya nini? Hata hizi haijulikani mlokole ni nani na asiyeokoka ni nani.
Na kweli kabisa. Mm.
Akina Diamond wananyoa madenge ya kutosha na vinywele hapa juu.
Mm.
We mwenyewe mlokole unanyoa denge na hapa juu.
Bwana anaangalia moyo.
Hakuna Bwana. Ndio wapi hapa tumesoma kwamba neema yatufundisha kukataa ubaya, na muonekano wetu sisi unatakiwa uwe tofauti kabisa.
Mm. Naam. Mm.
Watu wa Mungu, we kwa mfano, yani kwa mfano hivi, yani hivi, yani niweke tu mfano mimi hivi nilivyo, yani we njoo na weaving yako, njoo na rasta zako, weka mpaka kisogoni, njoo sijui na shedo yako weka mpaka wapi, njoo na nini, tutembee wote njiani.
Mm. Mm. Naam.
Yani watu watatamani tu nilivyo mimi original kabisa, ambaye sijaongeza kitu, original kabisa.
Kwa kweli. Mm.
Sasa wewe ambaye umekazana kila wakati, sijui ni unaonekana kama mzungu, haujiamini.
Haujiamini mwenyewe mpaka unajiongezea vya kujiongezea. Unajua, ndo maana sisi tuko hivi tulivyo ni kwa sababu yamesemwa sana makosa yetu. Tuko hivi tulivyo kwa sababu makosa, yani shida ya mtu mara zote unakuta mtu anaharibikiwa kwa sababu ya makosa ambayo anakuwa anayafanya kwenye maisha yake. Iwe labda huyu mtu labda anakuwa anaumwa, unakuta labda ni utaratibu fulani amekosea utaratibu fulani kwenye maisha yake. Iwe kama labda ni sijui yani ugonjwa wowote ule, changamoto yoyote, sijui una shida, unajiona una laana, una mikosi, yani kuna mistake umeifanya ambayo inakufanya wewe uingie kwenye shida hiyo. Kwa hiyo unakuta sisi wengine tunaenda kanisani ili makosa yetu yakasemwe, na namna ambavyo makosa yetu yanasema. Kwa hiyo tukienda kanisani tunajua kwamba kumbe hili hapa ndo shida. Unakuta ukirekebisha kosa, basi unakuta kiwepesi kabisa unakuwa unatoka kwenye ile changamoto mpaka unabaki unashangaa, kumbe maisha ni simple hivi.
We kwa mfano Mode, kwa ulivyokuwa unalala usingizi, nani ambaye angekwambia makosa na sura nzito uliyokuwa nayo?
Mm. Nilikuwa naogopa.
Ilikuwa haiwezekani kusaidika ama we kuwa na biashara zako na ukajenga mji, lakini ulipo
Yaani nilikuwa naogopwa ni baba tu ambaye sasa ndo alijivika tu ujasiri kwamba sasa hapa kwa kweli
mimi mwenyewe tu nilishinda, nilikuwa nakuita mtoto wa baba
baba alijivika ujasiri kwamba sasa mtu hajakata tamaa kuja kanisani, anakuja alimadamu anakuja, basi anahitaji msaada, kwa ngoja tu sasa hapa tuonyeshane tu sura ngumu tu kwa ugumu sasa wowote ule, alimadamu mtu anaweza kusaidika basi.
sana, anakuja.
Na kumsaidia mtu kusema makosa ya mtu sio kama hapa tunakuwa tunafurahia sasa ile ambayo tunazungumzwa, unakuwa unakasirika kabisa, yani uamini ehe,
Unacheka hadi twaumu, aueleweki unacheka au unalia.
unakuwa unacheka au tunatetemeka hivi, unatamani kununa, unafanya yaani unaona aibu, unafanya
Lakini kukemewa kunaletwa kwa wale waliozoezwa, kwa sababu ukishakemewa unajikuta baadaye unajua kumbe kile kilikuwa na madhara vile.
naam, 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 siku nyingine urudii.
Na nikwambie nani ambaye anatakiwa kukemea?
Mm.
Mtu ambaye anatakiwa kukemea siye yeyote yule anayetakiwa aseme makosa ya.
Mm. Mm. Anatakiwa kusema makosa au ya watu.
Zaburi ya 50 mstari wa 16.
Mm-hmm. Mm.
Bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako?
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako.
Mm. Ah.
Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi.
Mm. Mm-hmm.
Hapo sasa, hey.
Mnafiki wewe.
Ulipomwona mzinzi wewe, Mungu anakuambia una nini wewe kuisema sheria yangu kwamba uwe rohoni, wakati wewe mwenyewe uko kwenye roho ya uzinzi,
Mm. Naam. Yaani upo kati yani. Nataka tu balance Mungu mwe.
upo kwenye matamaa tamaa, akili yako imechafuka.
Mm. Mbea we mwenyewe.
Unashinda kwenye makundi ya ovyo ovyo,
Kwenye mpira umo.
yaani unaanza kushabikia Yanga, ukirudi huku uwe rohoni.
Naambia barikiwa uwe rohoni.
Yaani wewe umekuwa rangi mbili, Wakati Biblia hii inataka ni mtu ajikane. Ukishasema nimeokoka, iwe nimeokoka.
Naam, na maisha yako na matendo yako yaonekane hivyo.
Nimeokoka. Sio huku umeokoka alafu huku unashinda sijui wapi huko mitaani ovyo ovyo, unashikana shikana na vibinti.
Marafiki zako wahuni, hauna ujasiri hata wa kuambia chochote.
Lakini unajikuta baadaye unaanza kukemea na wewe, unaanza kuhubiri injili, unafikiri injili inasomewa.
Injili ya Mbarikiwa.
Jamani, ngoja nikasome hapa, yaani hii Biblia hii nikasome theolojia, nataka nikatafute cheti. Ndio maana ukuta umetafuta cheti lakini maisha yako bado ya ovyo. Mimi yule mchungaji alikuwa ananiombea maziwa.
Na maziwa yalikuwa na shida gani?
Sio kwamba alikuwa ananiumwa. Aliniombea tu maombi ya kwamba yani ngoja nikuombee. Aliniombea akabandika mikono humu mpaka nikaa natetemeka enzi hizo wakati binti sasa. Natetemeka moyo. Wachungaji ndio wanavyoombeaga maombi hivi. Na amesoma theolojia hiyo inasema theolojia.
Alikuwa anakuambia nini sasa, kwamba ulikuwa na pepo?
Akaniuliza maswali, umewahi zini? Sijawahi zini. Kwa nini? Sipendi tu. Basi ngoja nikuombee ili Mungu akusaidie. Nikakuta nashika maziwa, nikasema hoho. Baadaye sasa nikaja kusikia amezini na vibinti vingi. Na siku ya siku nilipokutana naye, tulivyogongana macho alisalimia kwa aibu.
Kwa kweli lazima aone aibu.
Na amesomea. Ila saa hizi hawana aibu.
Kwa kweli.
Wanasoma, wana vyeti vingi tu vya kutosha. Lakini wanaona aibu, hawaoni aibu, yani wako busy tu.
Ataona aibu kwa mfano kama amekutana kwingine huku, si anajifanya mchungaji. Alafu amekutana na wewe ambaye alikufanyia tukio, alafu alishindwa kutimiza malengo yake, ungekuwa umezini naye, angeona yeye na yeye mwenyewe kwanza ungedharaulika sana. Ungedharaulika sana, lakini kwa sababu alishindwa, lazima aone aibu kwamba huyu anaijua tabia yangu.
Mimi nilijitahidi kujilinda. Na ndio maana natamani
Na msaada wa Mungu ulihusika sana.
sana, Sana, sio kidogo sana.
Uliponaje kwa mchungaji huu wakati wengi sana unakuta hata mabinti wakijitunza wanazini na wachungaji kwa sababu wanakuwa wanawaamini.
Tena alikuwa maarufu.
Anakuambia kwamba anakuambia anakuhubiria injili. Mimi nimewahi kukutana na askofu, sio mchungaji tena. Askofu ananiambia unajua kutunza siri? Nilinusurika. Alafu ni mke wa mtu. Nina katoto kachanga. Unajua kutunza siri? Nikamwambia hapana, sijui.
Sijui.
Akanifundisha habari za Samsoni alivyotoa siri, akanyolewa nywele, sijui na nani mwingine alivyotunza siri.
Baadaye kikawaje?
Alafu sasa baadaye sasa nikakuta ananiambia sasa nataka uwe na upako mkubwa. Akaniambia fumba macho. Nikafumba macho. Akaniambia, nilikuwa nimekaa kwenye kiti. Akaniambia, mtoto aliniambia nimpelekee bibi yake alikuwa nje. Akaniambia fumba macho, nikafumba macho. Akaniambia asama mdomo, nikaasama mdomo. Nikakuta yuko kunilamba ulimi.
Oh.
Nikasema sasa imekuwa ni, yani sikuongea chochote.
Na ni wasomi vizuri tu hao.
Alikuwa na vyeti we. Alikuwa amefika mpaka Israeli. Akaniambia sasa hapo nimetoa matakataka yote, yani mimi sasa kichefuchefu kikaa kimekuja. Tena alikuwa umri umeenda, ni mzee. Kichefuchefu kimekuja, samaki akajaa ghafla mle, machozi yananilenga, pamoja na kwamba huko nyuma nilikuwa muuni, lakini nilivyokuwa nimeolewa ule uhuni nilikuwa nimeacha kabisa. Sasa nikaona ni kama nimedharauliwa. Akaniambia ukimwambia mtu unakufa. Na ndo wachungaji wengi wanachokuwa wanakifanya hiki. Ukimwambia mtu tu unakufa, kama vile Samson alivyotobolewa macho alipotoa siri ya asili ya nguvu zake. Kwa hiyo ukimwambia mtu unakufa.
Ashindwe kabisa.
Nilijitahidi ninyamaze, nitoka pale nilitapika, nikajaribu ninyamaze, lakini baadaye nikamwambia kwa sababu alikuwa pia ni mjomba wangu, alikuwa ni mkwe. Lakini baadaye nikamwambia mume wangu, nilivyomwambia akasema ndo tabia yake. Fulani ana mtoto wake, fulani ana mtoto wake. Tulikuwa tunajua anamsingizia. Lakini kumbe ndo asili yao pamoja na vyeti vyao, lakini havijawasaidia kushinda tamaa. Nani atakayewasema?
Watu wa Mungu. Watu wa Mungu, sisi hatukatai kushaurika.
Naam.
Ila unayetushauri umejilinda katika nini?
Naam.
Kwa sababu wengine tumejitoa. Yaani ni historia hii toka zamani. Tumejitoa.
Naam.
Yaani sioni fahari ya kuzini. Sioni fahari ya kula chakula. Sioni fahari ya kula sijui chipsi. Sioni fahari ya kuvaa manguo ya gharama. Sioni, sio sina uwezo. Uwezo huo upo. Lakini sioni fahari yoyote. Na sidhani kama kuna mtu anaweza kaniambia sijapendeza.
Kwa kweli.
Hata ukija na manguo yako yametuna tuna hivi ya mamilioni, lakini bado utanikuta na mimi nimependeza na navaa 10,000 tu kabisa.
Na unavaa 10,000 tu.
Kwa hiyo kinachokuwa kimechafuka ni roho yako, sio nguo gani unatakiwa uvae.
Naam.
Lakini tunaongelea nini? Tunaongea kwamba sisi kushaurika tunashaurika, ila nani anatushauri
Naam.
wakati mwingine.
Amen.